Pambano hili ambalo linakuja lina upinzani mkubwa kutokana na makocha hawa wawili. Mfaume Mfaume atakuwa red corner, Keisi Ally atakuwa blue. Keisi Matumla anafundishwa na mzazi, wakati Mfaume Mfaume anafundishwa na Ramaja.
Kwa hiyo ni bondia mzuri.
Makocha wao kiasili walitrainiwa pamoja na kila mmoja akaamua kuwa na gym yake. Kwa hiyo vita vipo kwa mabondia wa gym hizo. Mfaume Mfaume kona nyekundu, Keisi Ally kona blue. Naam, ngumi zimeanza hizo. Mfaume Mfaume kama kawaida yake anapeleka ngumi nyingi kwa wakati mmoja. Kama unavyoweza kuona tayari Mfaume yeye anasukuma. Keisi kaamua kwenda ili asimpe ruhusa Mfaume ya kujipanga, lakini baada ya kuingia tu Mfaume anamwangalia Keisi. Yeye ameamua kwamba huyu sio kumwachia. Mfaume Mfaume akiwa amevaa bukta ya rangi ya blue. Nani tofauti sana anapoingia Mfaume, sijui leo anaingiaje. Sio kawaida yake kuingia namna hii. Na unaweza ukamwona anamwangalia. Sifa kubwa ya Mfaume Mfaume ni kuwa na ngumi nzito. Amekuwa akiongelea Matumla target, ni mmoja kati ya mabondia ambao wana target sana. Ukiingia gym akiwa anafanya mazoezi unaweza ukasema kuna mtu kashika ubao anapiga punching bag, lakini ukiingia unakuta Mfaume anapiga. Naam, Jimmy, kuingia kwa Mfaume Mfaume ulitegemea ataingia namna hii au amekuja kitu tofauti?
Nilidhani kweli itakuwa hivi raundi ya kwanza, kwa sababu walikuwa wamepaniana sana, alafu kuna zile ile hasira ya mwanzoni ile ni kama kutoa kutu.
Mfaume Mfaume bukta blue dhidi ya Keisi Ally, pambano la mwisho la utangulizi kabla ya pambano kuu kabisa ambalo leo hii limetuleta hapa, linalokutanisha bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Arnel Tinampay. Mfaume Mfaume anapeleka ngumi. Round imekwisha na anatoka kwa upole kabisa pembeni, bila mbwembwe.
Raundi ya kwanza imenionyesha kwamba wote wamejiandaa kwa mpambano mrefu. Hamna mtu ambaye ana haraka ya kulimaliza hili pambano, wako makini. Kwa sababu gani? Ukiwa na haraka ya unawafuata mashabiki, una haraka ya kumaliza pambano, unaweza ukafanya makosa.
Maji maji.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Snake bas. Ndio maana inaonekana ni kazi kubwa sana kwa Mfaume. Nasibu Abasi yuko katika kona ambayo yupo bondia KC, na Nasibu Abasi anamjua vizuri sana Mfaume Mfaume, huwa wanapiga sparring pamoja. Kwa hiyo bila shaka anajua maeneo ambayo KC anatakiwa akae na nini afanye ili asiweze kudhurika mapema.
Unajua, kama ukishafanya sparring na mtu inawezekana ni advantage na disadvantage pia vile vile.
Na sekunde kadhaa ili raundi ya sita, Mfaume anakubali ngumi nzuri kabisa ile KC anairusha. Naambiwa hauko peke yako, lakini KC aendelee kushambulia tena. Mfaume anamwangalia, anamwambia sawa, nimeikubali na hii haina majibu, ngoja na mimi niitafute kabla dakika haijaisha. Anaenda KC akiwa anarudi nyuma, amekaa sehemu moja muda mrefu, jambo ambalo hatakiwi. Anarusha ngumi safi, imeingia nyingine hiyo, Mfaume akachukua nyingine ya pili. Mambo yanazidi kwenda, KC anazidi kusogea, KC anasukuma ngumi akiwa na mapambano machache kabisa. KC anaonyesha uvumilivu mkubwa na anaonyesha uwezo mkubwa dhidi ya Mfaume Mfaume. Anarudi tena Mfaume Mfaume akisukuma ngumi, lakini KC anaonekana kuziangalia kwa kiasi kikubwa. Jimmy na raundi hii inakamilika katika kona na ni bado Mfaume Mfaume hajaonyesha kile cha mapema cha kitarajia. Angalia kicho kinatokea. KC akiwa ameambiwa yuko nyuma kwa point, anasukuma ngumi na Mfaume akiwa anatafuta target. Tofauti ambayo unaiona hapa Jimmy ni kwamba mwanzoni Mfaume ilikuwa ni kwamba ikirushwa ngumi na KC naye anarudisha hapo hapo, lakini raundi hii alikuwa apeleki sana.
Kwa sababu ameumia, kuna straight right ambayo imempata kwenye kidevu, anaisikilizia. Ndio
Upande wako
Kwa mimi kidogo kidogo ni kidogo nani amezidi, nani huyu?
Mfaume au Mfaume Mfaume?
Mfaume amezidi kidogo. Kwangu mimi kwa raundi hii kidogo Mfaume amezidi.
Kwa hiyo tukipiga mahesabu ya raundi, Mfaume anaweza kana raundi nyingi kuliko KC.
Sio raundi nyingi.
Haya, atakayeongoza ndo ameshinda. Hapa kila mtu anakwambia piga ngumi umalize, na Mfaume anaonekana kwanza kupeleka ile ngumi yake ya kushoto kwa umbali mrefu sana. Mfaume anaangalia chini, sina cha kupoteza, naongeza kwa point, lakini nataka niweke heshima, sababu nikimpiga hapa ataomba siku nyingine, tulitoka sare. Mfaume anasogea, KC naye akiwa anatumia mbinu zile zile. Kwa kweli kocha mzazi Respect anaonekana ameangalia na anajua Mfaume anataka nini anapoingia katika ngumi hizi, na Mfaume naye ameonekana kubadilika Kutokana na kile alichokifanya Keisi mwanzoni. Ameondoa sasa, naona Jimmy anatoka upande wa kushoto kwenye left hook, sasa anaingia kwenye right hook.
Hii ni raundi ya mwisho, kwa hiyo ngumi zote ambazo utakazoweza kuzitupa unatupa. Kama raundi ya mwisho unatumia silaha zako zote ambazo ulizonazo ili kushinda round au knockout.
Mfaume anaendelea tena, tayari kampiga ngumi ya kidevu, ila Keisi kaamka haraka haraka, tofauti na Lamabulu alivyofanya. Alitulia kwanza ili ile ganzi itoke kichwani, lakini kaamka Keisi haraka sana, na Mfaume ameliona hilo kwamba huyu bado hayuko katika stable balance yake, anazidi kumsukumia ngumi. Jimmy.
Ile left hook nilikuwa naizungumzia, ile left hook ni hatari sana kwa sababu mkono wake KC unashuka chini wa kulia. Ni ngumi hatari sana na ndio inampa matatizo hadi sasa. Na sasa ni Mfaume atulie tu aweze kumaliza, kwa sababu kusema kweli KC ameumia.
Uwezo upo. Unajua mabondia anashindwa kuelewa kwamba bondia ukishaona yuko hivi unapiga unamaliza mchezo.
Naam, Mfaume, pambano limekwisha. Pambano limekwisha. Tukiwa tunasubiri, angalia yale ambayo alikuwa anazungumza Jimmy Kabwe, angalia Mfaume alipomwangalia KC yuko wapi, akamtafuta, akamwangalia amepinda wapi, akapeleka kulia KC, akaibukia kushoto, akamzungusha, akaangalia upande gani, akapiga hapa, lakini ya tatu ile
Left hook ambayo nilikuwa naizungumzia usiku mzima ndio hiyo ambayo imempa matatizo na ndio hiyo imemgharimu ushindi.
Na Matumla, ulikuwa unasema kwamba waamuzi mara nyingi wanaangalia raundi ya mwisho. Kwa wewe ulivyoangalia, ungekuwa kwenye meza ile pale.
Matokeo yamekwisha tufikia. Mfaume Emmanuel Mlundwa ametoa 79 kwa 72. Neneko ametoa 78 kwa 74. Pendo Njau ametoa 78 kwa 74. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Red Corner Mfaume Mfaume.
Ladies and gentlemen,
Haya Jimmy.
mshindi kwa majaji wote watatu ni Mfaume Mfaume.
Haya Jimmy. Sikia kelele hizo. Pia kutoka kushinda knockout, atakwambia kwa nini kafanya hivyo akosi. Kwa hiyo amepata ushindi kutoka kwa majaji wote watatu.
Mfaume, mambo vipi?
Poa kaka.
Hongera.
Asante sana.
Kama umemchelewesha hivi mpinzani wako.
Ujue sio mimi, tatizo ni kocha wangu. Ujue kocha wangu ana huruma sana. Nilicheza na Pengo akaniambia bwana Pengo ndugu yako, kwa hiyo usimpige KO. Kwa hiyo na kocha yake KC, mimi ni mwanafunzi mwenzangu, ina maana kwamba mimi na yeye mwalimu wetu ni mmoja. Kwa hiyo KC ni mjukuu wake. Kwa hiyo bwana yule mwanafunzi wangu mzazi, KC ni mwanawe. Kwa hiyo mjukuu wangu mpige taratibu taratibu. Ndio maana nimemlelea, japokuwa nimempiga akadondoka kahesabiwa raundi ya 7. Sikutaka kumpiga KO kwa sababu ni mjukuu wa mwalimu wangu.
Kuna muda kesi naye alikuja lakini.
Ujue mchezo wa ngumi ukiwa unampiga wewe tu kila saa mpinzani wako, hata mashabiki nao wanakuwa wanaona jamaa kapewa kiazi. Ni bondia mzuri sikatai, kwa sababu vitu alivyokuwa navyo mwalimu wake, angekuwa mwanafunzi mwingine tayari kashapigwa KO, lakini kwa sababu tumetoka katika familia moja, ndio maana mchezo umekuwa mzuri. Ninampongeza kocha yake pia pamoja na KC, mchezo ni mzuri, bila kusahau na toa shukrani kwa mashabiki zangu wote, nawapongeza na nasema asante sana, yote kwa wote, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Huyo ni Mfaume. Keisi Ally, mambo vipi?
Mambo safi tu kiongozi.
Unazungumziaje pambano lako hili?
Pambano langu nazungumzia fresh, lakini Mfaume alikuwa hana uwezo wa kunipiga mimi. Kwa sababu ukiangalia muda mwingi wote mimi nilikuwa na score jabu nyingi tu zilikuwa zinamkuta. Sema moja moja tu za kuvizia ndio zilikuwa zinanikuta. Lakini Mfaume hata kama nikuja naye tena amalizi raundi. Kwa sababu aliahidi atanipiga KO lakini kashindwa kunipiga KO. Kwa sababu na kocha bora Tanzania nzima, kocha bora namba 1 ni huyu. Ila Mfaume anasema kwamba huyu ni mwanafunzi mwenzie, hapana, ambacho kitu hakiwezekani. Sio. Huyu ni kocha namba 1 Tanzania nzima, kawa kama champion kibao, ikiwemo na mimi Keisi Ally.
Asante sana.